Oi, tunafahamu kwamba familia ya Bwana Diamond Platnumz, yaani nikimaanisha Bwana Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady pamoja na watoto wao Princess Tiffah na Prince Nillan, bila kumsahau Dully ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Na hivi sasa kitu kinachoendelea kwamba ni Diamond Platnumz hayupo katika mahusiano ya kimapenzi na Zari the Boss Lady, hivyo kumfanya Bwana Diamond awe huru kama taifa ambalo linajitegemea. So kesi ni kwamba masaa machache yaliyopita Hamisa Mobetto kupitia Instagram page yake aliposti picha ya kwake akiwa ameweka kidole hivi, ameng'ata kidole, alafu akaandika tamu kama nini, akaweka ka emoji fulani kanashangilia love of Mike na alama fulani hivi ya kuonesha mziki. Je, Hamisa Mobetto alimaanisha nini ikiwa posti ya mama yake wa Diamond Platnumz ambaye ni Bi Sandra, yeye alipost picha akiwa pamoja na Diamond Platnumz pamoja wakiwa katika gari, akaweka vi emoji vya kuonesha love ya watu wawili, alafu baadaye sasa bwana Diamond Platnumz aka drop comments akaandika mama yangu, mama, mama Nasibu, mama dash dash bibi Dully bibi, alafu akaweka ka emoji kanacheka. Je, kwa nini asiandike Bibi Nillan? Kwa nini asiandike Bibi Tiffah? Lakini hivi leo amechange jina completely kabisa na kuamua kuandika Bibi Dully Bibi. Hii ikimaanisha kwamba taifa huru linalojitegemea lina uwezo wa kumteua mtu yeyote akawa kiongozi, na hivyo hivi sasa kwa pande za WCB amepewa mkono wa kuume ni Dully ambaye ni mtoto wa Hamisa Mobetto. Ukijumlisha na ile post alipost Hamisa Mobetto ameandika tamu kama nini, lakini pia na ukijumlisha na posti ya mama Diamond Platnumz alafu na comment alikuja kucomment Diamond Platnumz, kuna kitu kinajengeka. As we know that juzi nilikupostia pictures au habari ambayo ilikuwa inamhusu Diamond Platnumz pamoja na familia yake yeye na Zari the Boss Lady, lakini pia kumposti Dully peke yake, alafu pia Bi Sandra naye kumposti Dully, lakini pia kuandika mtoto wa Simba pasipo kumposti mtoto wa kiume wa Zari the Boss Lady ambaye amempata kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Prince Nillan kama anavyofahamika. Lakini sio kesi, unaweza ukachanganya mawazo yako pamoja na picha zilizopostiwa kwenye mitandao ya kijamii, yani nikimaanisha kwa mama Diamond Platnumz Bi Sandra pamoja na Hamisa Mobetto, alafu na comment aliyo drop down Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB, alafu una drop comment yako hapo chini ili tufahamu nini kinaendelea kutoka kwa mawazo ya Tanzania. I go back for the name of Chapo 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusihi usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu kisha unamaliza na kuwasha notification bell kwa ajili ya kupata habari na matukio alam tu itakapokuinform kwamba kuna habari mpya, basi na kwa halali kwa matumizi yako. I sign out, take care.